Karibu tena mtazamaji, tukiendelea na taarifa, mwalimu mwenye umri wa miaka 25 ameamua kuacha kazi yake darasani na kuanza biashara ya kuuza viazi na mboga sokoni ili kukimu mahitaji yake ya kimsingi. Nelson Ng'eno ambaye amehitimu kufunza shule ya msingi alichukua uamuzi huo kutokana na mshahara mdogo ambao alikuwa akiupokea. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Mwalimu Nelson Ng'eno yuko katika harakati za kutafuta mkate wa siku katika kituo cha kibiashara cha Kapkwen, kaunti ya Bomet. Kwa sasa hayumo darasani kama inavyotarajiwa.
Vile nilikuwa nafanya kazi ya walimu nilikuwa nalipwa 4,000 kama mshahara, alafu hapa naweza pata hata zaidi ya 4,000 kwa mwezi. Tuseme siku moja naweza pata kitu kama 500 ama 1,000 hapo.
Ng'eno anasema alihitimu taaluma ya walimu wa kiwango cha P1 ambacho ni cha walimu wa shule za msingi na ana tajriba si haba, lakini malipo yakawa ngoma.
Nilifanya mwaka wa 2011 Tokoto Teachers College, alafu nikahitimu hapo nikapata distinction ya 13 points. Hapo nikaenda kufunza Malaika Academy damu moja, alafu nikacha Itembe Primary. Tulikuwa tunapata pesa kidogo, na wakati mwingine tunaambiwa hakuna pesa. Sasa nikaamua acha nianze hii biashara.
Nelson ana mke na mtoto mmoja, na malalamishi yake anaelezea sababu zinazowafanya waalimu kulilia haki zao mara kwa mara. Yeye hana shamba lake mwenyewe, lakini hakosi cha kuuza.
Huwa tunaongea nao mabrokers ambao wanatuuzia pale shambani. Sasa tunawasiliana nao, wanatuita, tunaenda tunaleta viazi.
Na huku akiwa na matumaini kuwa atarudi tena darasani kufunza atakapoajiriwa na serikali, bado anasisitiza kuwa kiwango cha mshahara kitakuwa kigezo kikuu kwake kuacha biashara hii ambayo inamfaa yeye na familia yake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.